Mwimbaji wa nyimbo za Injili nchini Rehema Simfukwe aliwashangaza watu wengi sana kutokana na nyimbo zake kuwa na upako wa aina yake. Sasa kuna vitu ambavyo vilikuwa nyuma ya pazia, Rehema hakuwahi kumwambia mtu, vilikuwa vinaendelea yeye. Sasa amevunja ukimya kwa mara ya kwanza kwa kuamua kutoa sababu za kutunga wimbo wa Chanzo ambao umekuwa ukipendwa na kuvuta hisia za watu wengi kutokana na mashairi yaliyoandikwa katika wimbo ule pale. Ule wimbo umetoka ukiwa na miaka 4 na sasa hivi ukiangalia pale YouTube una watazamaji karibu milioni 14. Sasa Rehema Simfukwe tangu alipotoa wimbo huo hiyo miaka 4 hakuwahi kutoa sababu za kutunga na kuimba wimbo huo, lakini ameona ni wakati mwafaka kuwaambia Watanzania kuhusu wimbo huo wa Chanzo. Akizungumza jijini Dar es Salaam tarehe 12 mwezi wa kwanza mwaka 2024 wakati wa hafla ya kuelezea sababu ya kuimba wimbo wa Chanzo sambamba na kusherehekea kumbukizi ya kuzaliwa kwa mtoto wake wa kwanza Dorcas ambaye ametimiza miaka 6 tangu kuzaliwa kwake. Alitumia nafasi hiyo kuelezea kuwa Dorcas ndio sababu iliyomfanya yeye kuimba wimbo wa Chanzo, kwani ni mtoto ambaye alimzaa akiwa na changamoto ya kupooza kwa ubongo au unaweza ukaita mtindio wa ubongo. Na mnukuu, Mungu amenijalia watoto watatu, lakini duniani huku watu wengi wanajua nina watoto wawili. Mtoto wangu wa kwanza anaitwa Dorcas ambaye alizaliwa na changamoto ya kupooza ubongo au mtindio wa ubongo. Kwa hiyo alikuwa na changamoto sana katika maisha yake. Changamoto hiyo kwa Dorcas ilisababisha tangu alipozaliwa tukawa na maisha ya hospitali siku hadi siku. Nimekuwa nikiimba nyimbo za Injili, nafanya mahojiano na vyombo vya habari kuhusu wimbo wa Chanzo, lakini sijawahi kueleza upande wa pili kuhusu wimbo huu, alisema hivyo mwanamuziki Rehema Simfukwe. Amesema amekuwa kimya muda wote kwa sababu alikuwa anasubiri apate kibali kutoka kwa Mungu kuzungumzia wimbo huo, na hiyo ndio sababu ya kutunga na kuimba wimbo huo ambao unazungumzia maisha halisi ya mtoto Dorcas. Ukiangalia ule wimbo wa Chanzo, Rehema Simfukwe mule alikuwa anaongea kwamba kuna maisha mengi yanaweza yakawa yanaendelea, unaweza ukawa na matatizo, shida na nini, lakini Mungu wewe utabaki kuwa Mungu. Sasa huo wimbo alikuwa anajaribu kulisimamisha jina la Mungu kwamba licha ya changamoto ambazo binadamu tunakuwa nazo, mambo yote ambayo tunapitia haimaanishi kwamba tumkiuke Mungu. Sasa anaendelea kuzungumza na mnukuu, ukiusikiliza wimbo huu utaona ndani yake kuna ujumbe uliobeba maumivu ya Dorcas na ndio sababu ya kuimba wimbo huo. Nafahamu tangu ulipotoka watu wameupokea na wamekuwa wakiuimba na kufurahia, na nimekuwa nikiulizwa sababu ya kuimba wimbo huu. Nilimwahidi Mungu kuwa sitasema hii mpaka pale atakaponiruhusu, na nimekaa na hii siri kwa miaka kadhaa, na ninaamini Mungu amenipa mtoto Dorcas ili niwe mfano kwa wengine. Alizungumza pia hivyo, na utakumbuka alikuwa anazindua Dorcas Home Care. Namna hiyo alifungua kituo maalum. Hicho ni kituo maalum cha Dorcas Home Care, kituo cha kulelea watoto wenye ulemavu wa utindio wa ubongo kilichojengwa na mwimbaji huyo Rehema Simfukwe pamoja na mume wake Isaya Limo. Tukio hilo limefanyika siku kadhaa zimepita, tukio ambalo lilikuwa na watu wengi na hadithi ya mtoto wake Dorcas iliwatoa watu wengi sana machozi. Lakini kituo tayari kimefunuliwa kwa jina la mtoto wake Dorcas Home Care kwa ajili ya kuwalea watoto wengine wenye shida kama ya mtoto wake. Umejifunza nini kupitia historia ya Dorcas pamoja na mama yake mwimbaji wa nyimbo za Injili Rehema Simfukwe?